Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Balagha ar-rasulun nabiyyur rafi'ul karim. Wa alayhi minna wa minkum afdalus salati wa azka at-tahiyyati wat-taslim. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wajma'na 'ala al-iman ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وانظر بوجهك الكريم إلينا وأقبل بوجهك الكريم علينا. اللهم واجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمتشابه ويقف عند عجائبه. اللهم واجعلنا بحقوق كتابك الكريم قائمين وعلى تلاوته مداومين وبه عالمين وبه عاملين، ومن الجفاء والاستخفاف والاستهزاء والصد عنه سالمين. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها قائدا ودليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye haswaliwi ila milango ya rahma hufunguka. Yaani anayemswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, huyo hufungukiwa na milango ya rahma zikawa zamteremkia. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shajarati al-asl an-nuraniyya wa lam'ati qabdati ar-rahmaniyya wa afdal al-khaliqati al-insaniyya wa ashraf as-suwar al-jismaniyya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصلي وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'ani, na Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni miujiza khalida, ni miujiza ya milele. Pana miujiza ya mitume waliotangulia alayhimus salam, miujiza ya Nabii Allah Isa alayhi salam, wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum wa uhyi al-mauta bi'idhnillah. Miujiza ya Nabii Allah Isa alayhi salam aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhuisha waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Kukuambia umekula nini wewe leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kuwapatia shifa wagonjwa wa ngozi wenye mbalanga, kumfanya mtu aone tongo sakafu. Sio kama utamjua tongo sakafu, utamjua tongo sakafu eh? Tongo sakafu, bwana Mare, tongo sakafu ni ambaye amezawa hana macho kabisa. Nabii Allah Isa alikuwa akimpapasa akiona, akifungua. Miujiza ya Nabii Allah Saleh alayhi salam, kutolewa ngamia mkubwa katika tundu ambayo si ya kawaida atoke. Miujiza ya Nabii Allah Musa alayhi salam, tupa fimbo badilika, faidha hiya thu'banun mubin, kawa joka wazi wazi la tambaa, talqafu ma yafikun, joka lenyewe likitondoa likitafuna zile vijikamba kamba walivyovitupa va uganga wao, waganga wa Firaun. Hakadha ukitizama miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hatukuamini wewe mpaka ule mwezi utupasulie vipande viwili. Haya Rabb, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, kapasuka vipande viwili, vipande viwili. Hatukuamini wewe kuwa ni mtumi mpaka ule mti utuitie uje hapa tuone hivi watambaa waja mpaka kwako. Haya, mti njoo. Mti ukajikokota kokota ukatembee mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Jaat lida'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka'annama satarat sataran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatti bil-laqami مثل الغمامة أنى سار سائرة تقيه حر وطيس للهجير حمي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم. صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mti ukaja mbele yake kitembea, jua lilikuwa halimpigi, akifunikwa na kivuli, mithla alghamamati, mfano wa kiwingu. Anna sara sairatan, popote pale anapotembea Bwana Mtume Muhammad nacho kile kiwingu huenda naye, huenda naye Bwana Mtume Muhammad, jua lisimpige. Ya Rabbi salli ala nabi man dhallalatuhu alghamama, iko alifunikwa na kiwingu. Ukitizama miujiza yote hiyo, mbali na ngamia yule kuja kumshtakia Bwana Mtume Muhammad, ngamia masahaba wameketi na Mtume, ngamia akaja kainama, Mtume naye akampa sikio lake. Yule ngamia akawazungumza katika sikio la Mtume, watu waona hasa yule ngamia kama zungumza na Mtume, na Mtume Allahumma salli alayhi wa alihi. Ngamia alipoondoka akasema, yuko wapi mwenye ngamia? Huu ngamia mtumie, lakini usimtese. Mmeonekana paa ametoka kwa paa ghazala, eh? Ametoka kimbia mpaka kwa Mtume, na Mtume naye ampa sikio lake, ambe wewe ule muinda huu paa njoo, mwache huu paa, mpe ruhusa aende, kisha atarudi kwako. Ulisikia lini mnyama ambaye umemuinda umemtie kwenye mtego, kamtie kwenye kikapu, kisha umwache, kisha arudi mwenyewe? Lakini yule paa alikwenda akamzungumzia Mtume, mwambia Rasulullah, huyu mtu ameniwinda, amenipata, lakini mimi nina wana na watoto wadogo nawanyonyesha, aniache tu nende nikawapatia wale watoto haki zao, nitarudi kwake alionishika. Hatuzungumzi miujiza ya Mtume, la, lengo letu tuaja katika Suratul Fatiha. Miujiza yote hiyo ukiitizama utaona ni miujiza inqaradat wansaramat, ni miujiza ambayo imepita na ikamalizika. Labda pengine tukienda Haji tutaoneshwa kwamba hapa ni Masjidul Jinni, sehemu ambapo Bwana Mtume Muhammad alizungukwa na majini akawafanyia da'wa, akawalingania. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ama utapelekwa hapa ni athar ziko. Haya ndio majumba ya qaumu Ad na qaumu Thamud. Hii ndio miili, haya ndio majabali, hunu ndio mto. Lakini iko miujiza yenyewe? La. Katika miujiza ya mitume wote hakuna miujiza iliyobakia isipokuwa miujiza moja tu ya Bwana Mtume Muhammad peke yake alayhi salatu wasalam, nao ni miujiza ya Qur'an. Miujiza ya Qur'an ni miujiza khalida. Tukizungumza miujiza kwa Kiswahili tuseme hivyo miujiza, eh? Miujiza. Lakini miujiza Kiswahili ni neno la Kiarabu, miujiza. Miujiza ni neno ambalo limetokana na ajaza. Ajaza maana yake ameshinda. Kwa hivyo miujiza ni kitu chenye kushinda mtu kukileta mfano wake. Mwataka kuniamini kwamba mimi ni mkweli? Mwataka niwafanyie nini? Sisi tutaka hii tundu ututolee ngamia. Kitu ambacho kama ghairu maakuli, sio? Ya Rabbi, mimi sikuomba hunu utumi kwako wewe, wala sikuleta application kwako wewe nikataka kazi ya utumi. Umenituma kwa hawa ili waniamini kwamba mimi ni mtumi kwa wao, watolee hao ngamia wanaotaka. Ngamia katolewa, bubwa, ngamia ametoka. Simemtaka ngamia nyinyi? Basi ngamia huyo hapa, lakini masharti ni haya mamoja: siku maji ni yenu, siku maji ni yake. Wakaenda sema huyu bana ni mchawi, ni mganga, ametuletea mjini hili si ngamia huyu sasa, kwa hivyo achinjiliwe mbali hungamia. Idhimbaatha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Lakini iko wapi hiyo miujiza? Wameleta mambo ya kuwalemea watu waamini kwamba wao ni mitume kweli, si uchawi, si masala na uganga, la hasha wakal. Imekwenda miujiza yenyewe. Miujiza iliyobakia ni moja peke yake Bwana Mtume Muhammad, nao ni Qur'an. Qur'an ni miujiza vipi? Imewalemea watu kuanzia wakati hono mpaka kufika wa leo, hakuna yoyote ambaye ataleta maneno mfano wa Qur'ani. Hakuna, wala haipatikani. Mwenyezi Mungu alitoa tahaddi kadhaa katika Qur'ani. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, waambie lao watakusanyika sehemu moja, al-insu, kila mmoja katika wanadamu, katika watu, waljinnu, na kila mmoja katika majini, wakakusanyika wote. Hapa hatuzungumzi wakakusanyika wasomi katika wanadamu, wala maprofesa wala madoktora ama nani, la. Mwenyezi Mungu asema kwa lugha za jeuri na kibri, ni chake yeye peke yake. Al-kibriyau ridai wal azamatu izari, azungumza kwa pua kama wenye kusema mtu amekuwa mjeuri, sio zungumza kwa nini? Sema Muhammad, waambie wakusanyike majini na binadamu wote watake kuileta mfano wa Qur'ani, hawatoweza kuileta mfano wake. Hata kama watatiliana nguvu, huyu alete harufu moja, yule alete neno moja, yule alete sentensi mzima, hawatoweza.
Mwenyezi Mungu akaona kwamba Qur'ani mzima ni challenge kubwa. Watani wapatie challenge, walete bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin, walete mfano wa sura 10 tu za Qur'ani, tena za kuzua, waende wakatunge. Wakaenda wakaandika alfilu wama adraka malfil lahu khurtumun tawil wa dhanabun qasir. Ati ni maneno yaandikwa hayo. Ndovu, lipi lilokujulisha nani ndovu? Lahu dhanabun qasir, anamkia mfupi. Wa khurtumun tawil, pua ndefu. Ukisikia mwenyewe maneno gani haya? Hawatoweza. Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume Muhammad, wata sura 10 waangalie bisurati mithlihi, sura moja tu fupi katika Qur'ani waitizame, waende wakatunge mfano wake. Na tukasema kwamba Qur'ani ni miujiza khalida. Qur'ani iliteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na haya masala yana ughumudhi, yana undani. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana sauti wala hayana nini? Harufu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayana hurufu alhijaiya, hayana alphabetical order, wala maneno ya Mwenyezi Mungu hayana sauti. Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Vipi? Mbona walichanganya? Maneno ya Mungu hayana sauti, hayana harufu, kisha Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mosi. Pili, maneno ya Mwenyezi Mungu hayana harufu, hayana sauti. Vipi yaitwa ni maneno? Hayo hatuyazungumzi leo, la taka hizi akili zifunguke kwamba sisi Waislamu bado tunatakiwa tusome kwa hii hali tunaoishi nao. Mbele yetu tuna bahari ndefu yenye uketo, sisi bado hatujaikanyaga. Tuingie tu msikitini, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Lakini mbele yetu pana bahrun amiq. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyowalemea wanadamu na majini kuileta mfano wake. Hakuna yoyote katika binadamu ambaye aweza kuileta mfano wa Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, alopatiwa Sayyidina Jibril aminul wahyi kumletea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni mutaabadun biqira'atihi, ukisoma wapata thawabu. Man qaraa harfan min alqur'ani falahu bikulli harfin ashru hasanat, atakayesoma harfu moja katika Qur'ani kila harufu ana thawabu 10 apata. Wala aqulu alif lam mim harfun, bal alifu harfun wal mimu harfun wal lamu harfun. Ukisoma alif lam mim una thawabu 30. Uchambuzi wa al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, karrama Allahu wajha, radiyallahu anhu wa ardah, asema hii kupata kila harufu thawabu 10 ni wakati umeisoma huna udhu huko ndani ya sala, yani huko ndani ya sala huna udhu, ukasoma tu kimoyo moyo alhamdulillahi rabbi alif lam, ndio ile kila harufu wapata thawabu 10. Ama masala umeisoma Qur'ani una na udhu wako, kila harufu wapata thawabu 25. Ama masala umeisoma Qur'ani uko ndani ya swala, waswali kwa kuketi, kwa kukaa, kila harufu una thawabu 50. Ama masala uko ndani ya sala na umesimama, basi kila harufu alimamu Ali akwambia kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad, kila harufu wapata thawabu 100. Kwa hivyo ina maana ukisema alif lam mim harufu tatu na thawabu ngapi? 300. Kwa current ya wapi?
Shilling, euro, dirhamu, dinari, ipi nyingine? Dollars, pound, la currency ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambako ni bighairi hisab. Tayib, tumeelewa katika mazungumzo kwamba kuna miujiza ya mitume, lakini miujiza yote ilikwenda ikamalizika kwa wakati wake, hata baadhi ya miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini miujiza iliyobakia ni miujiza hii moja peke yake, nao ni ya Bwana Mtume Muhammad, na katika miujiza hiyo iliyobakia ni Qur'ani peke yake. Katika Qur'ani maagano yetu ni tafsiru surat al-Fatiha, kuifasiri surat al-Fatiha, kutafsiri surat al-Fatiha. Leo insha Allah taala kwa dakika hizi 10 15 zilizobakia tufanye taarifu surat al-Fatiha, tuieleze surat al-Fatiha katika baadhi ya maelezo yake, si yote. Surat al-Fatiha wakati tukizungumza, kwanza ni moja katika sura za Qur'ani, ni moja katika sura za Qur'ani, moja wapo ni suratul Fatiha. Suratul Fatiha tukizungumza kwa mpangilio wa mswahafu ni sura ya kwanza katika Qur'ani. Sio kama tuelewana? Suratul Fatiha kwa mpangilio wa mswahafu ni sura ya kwanza katika Qur'ani. Suratul Fatiha si ya kwanza kwa kuteremshwa. Tufunguke kidogo. Hii Qur'ani ina materemko sampuli mbili. Teremko la kwanza ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika Baitul Ma'mur kuletwa katika samai dunia. Bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Pale ililetwa jumla kwa pamoja. Ililetwa vipi na maneno ya Mwenyezi Mungu hayana harufu, hayana sauti? Ilijulikana vipi kwa Jibril kwamba hii ndiyo Qur'an inayotakiwa kupatwa mtume? Aliweza kutambua vile anavyotaka nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo teremko la sampuli ya kwanza. Teremko la sampuli ya pili aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad munajjama, kidogo kidogo akateremshiwa Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam kidogo kidogo, ala mada 23 sana, kwa muda wa miaka 23 katika utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume aliishi miaka mingapi? 63. 40 ya kigonga ndio akapata utume, sio? 63 minus 40 is equal 23. Kwa hivyo utumi wake wote aliutumikia utumi kwa miaka 23. Miaka 23 akawa ateremshiwa Qur'ani kidogo kidogo. Hayo yatajulikana katika ulumul Qur'an, dirasa fi ulumul Qur'an. Ukisoma elimu ya Qur'ani ama elimu za Qur'ani utaweza kupata hizi katika ayat ambazo ziliteremshwa mwanzo, hizi ni ayat ambazo ziliteremshwa mwisho, hizi ni ayat na sura zilizoteremshwa Makka, hizi ni ayat na sura zilizoteremshwa Madina. Ukifungua mswahafu utapata mwanzo wa sura utaandikiwa hii ni sura fulani, jina lake, idadi ya aya zake, na utaona pale imeandikwa Makkia ama itaandikwa Madania. Kwa siku hizi Misahafu hii ya electronic hizi ama misahafu ambayo kwamba itaweza kudownload, ukitizama katika yaliyomo ama katika faharas, zile sura za Makia umekuwekea picha ya Al-Kaaba, ile ya Madania umekuwekea picha la Al-Qubbat Al-Khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlu al-ghayahib, Qubba la Bwana Mtume Muhammad lile lililoko Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Surat Al-Fatiha si ya kwanza katika kuteremshwa, ni ya kwanza katika mpangilio wa mswahafu. Tusimame kidogo hapo tusome kupangiliwa kwa sura katika mswahafu. Pana kauli ngapi? Mbili. Kwamba ni mpangilio alioupanga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ama ni mpangilio walioupanga masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Tuko Bana waliozungumza kwamba ni mpangilio wa Bwana Mtume Muhammad uliopangwa na masahaba, Mtume akaukubali. Hii ni kauli iko. Kauli nyingine ni kwamba la, ni mpangilio wa ijtihadi za masahaba. Kupanga Qur'ani kuna sampuli mbili, kuna kupanga aya katika sura zake na kuna kupanga baada ya sura hii ni sura hii, baada ya sura hii ni sura hii. Kupanga aya katika sura zake, hii ilikuwa ni kazi ya Sayyidina Jibril alayhi salam, akimteremshia Bwana Mtume Muhammad, amteremshia ayat, kisha pale pale amwambie kwamba hii ni katika sura fulani, amwambie yule mwandishi hiyo ni aya na utaitia katika sura fulani baada ya aya fulani. Kwa hivyo mpangilio wa aya katika sura zake ilikuwa ni kazi yenyewe ya Bwana Mtume Muhammad. Tayib, ikiwa mpangilio wa aya katika sura ni kazi ya Mtume, mimi sitopata madhambi wakati nikichukua Suratun Nas, qul a'udhu birabbin nas, nikaiweka mwanzo nikaifanya ndio ya kwanza katika mpangilio wa mswahafu, kisha sura ya pili nikaiweka Suratul Al-Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, kisha ya tatu nikaweka Suratul Ikhlas. Hakuna makosa, kwa sababu sijabadilisha Qur'an. Kubadilisha Qur'an ni kule kutukua aya ya mwisho ukaipeleka mwanzo, aya ya sura hii ukaipeleka sura nyingine, lakini hiyo ilikuwa si kazi yetu, ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad na aliifanya. Kwa hivyo ikiwa ni mpangilio wa kupanga sura za mswahafu ni ijtihadi za masahaba, ilikuwa mswahafu hauko katika msimamo mmoja. Yani hunu mswahafu tunaoona leo kwamba imeanza na Surat al-Fatiha tunaoizungumza, inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuifasiri ileweke. Ilikuwa kuna mipangilio mingine ambayo iliandikwa na masahaba. Ukirudi kwa wenye ulumu al-Quran wakuambia kwamba anna masahif as-sahaba, misahafu ya masahaba waliokuwa wakiandika, kanat mukhtalifa fi tartibi suwariha, ilikuwa yatafautiana misahafu katika mpangilio wa sura. Kupangilia zile sura ilikuwa yatafautiana. Walau kana tartibu tawqifiyan ma sagha lahum an yurattibu ala ghairi alwarid, lau ingelikuwa kule kupangilia msahafu ni tawqifiyan, bimaana imepokelewa kutoka kwa Mungu, kwa Jibril, kwa mtume kwamba panga hivi, basi misahafu yao masahaba haingelitofautiana katika sura ya kwanza iweko ipi na sura ya pili iweko sura gani. Akwambia mfano, famusahafu ibn Mas'ud, msahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, wa musahafu Ubay ibn Ka'b, na msahafu wa Sayyidina Ubay ibn Ka'b, wa mushafu al-Imam Ali ibn Abi Talib, na msahafu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ilikuwa ni misahafu tofauti katika mpangilio wa sura, sio Qur'ani tofauti, tuelewe.
Sura mpangilio tofauti, maneno ni yale yale, aya ni zile zile, majina ni yale yale. Suratu Tauba katika msahafu wa Alimamu Ali ndiyo Suratu Tauba katika msahafu wa Ubay ibn Ka'b, ndiyo Suratu Tauba katika msahafu wa Abdullah ibn Mas'ud. Imeeleka eh? Lakini Alimamu Ali henda Suratu Tauba akawa ameiweka ni sura ya 10, kwa msahafu wa Ubay ibn Ka'b ameiweka ni sura ya 12. Tumeelewana? Fa musahafu ibn Mas'ud, msahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud atuambia kana mabdu'an bil Baqara thumma an-Nisa thumma Ali Imran wa hakadha ala ikhtilafi wasi'in bainahu wa bain at-tartib alladhi fi al-mushaf al-yawm. Msahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ilikuwa msahafu wake sura ya kwanza ni suratul Baqara, kisha ifuatie suratul Nisa, kisha ifuatie suratu Ali Imran mpaka mwisho, badala ya kumalizikia na surat An-Nas imalizikie na suratul Fatiha. Kwa hivyo ina maana kwamba suratul Fatiha leo tutauzungumza kwa kulingana na mswahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, tutasema ndiyo sura ya mwisho katika mpangilio wa mswahafu. Imeeleweka? Fa mswahafu wa Ubay ibn Ka'b, mswahafu wa Sayyidina Ubay ibn Ka'b atuambia kana mabdu'an bil Fatiha, ulikuwa ni mswahafu ambao umeanzwa na suratul Fatiha, thumma al-Baqara thumma an-Nisa thumma Ali Imran thumma al-An'am mpaka mwisho, pamoja na tofauti ambayo iko kubwa kati ya mswahafu wa Ubay ibn Ka'b na mswahafu wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Ama mswahafu al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha kana murattaban ala hasabi an-nuzuli, mswahafu wake al-Imam Ali aliuandika kulingana na taratibu vile sura zilivyoteremka. Kwa hivyo fa awwalu suratin, sura ya kwanza katika mswahafu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni suratu Iqra. Tumefahamu eh? Thumma al-Muddathir, thumma Nun wal Qalami, thumma al-Muzammil, thumma Tabbat Yada, thumma at-Takwir. Tumeelewa? Yani sura ya kwanza iliteremka ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hivyo katika mpangilio wa mswahafu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib ilikuwa sura ya kwanza katika mswahafu wake ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sura ya pili iliyoteremka ni suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir. Kwa hivyo sura ya pili akaweka suratul Mudaththir. Sura ya tatu iliyoteremka Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran, akaandika sura ya tatu. Kwa hivyo mswahafu wake al-Imamu Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni mswahafu huenda na kulingana na namna sura zilivyoteremka. Kwa hivyo tunapoizungumza suratul Fatiha tukisema ni sura ya kwanza, tuelewe kwamba ni sura ya kwanza kwa mpangilio wa mswahafu walokuja masahaba wakaafikiana katika mwandiko wa mswahafu wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Bimaana wote masahaba kwa kulingana na miswahafu yao waliokuwa nao waliafikiana mwisho mswahafu uwe katika sura hii ambayo leo tuiona. Kwa hivyo tukizungumza suratul Fatiha ni sura ya kwanza, tunasema kwamba ni sura ya kwanza kulingana na mpangilio wa mswahafu, si sura ya kwanza katika namna ilivyoteremka. Tayib, huu ni utangulizi wa kwanza. Utangulizi wa pili katika kuizungumza suratul Fatiha ni majina ya suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina majina. Utangulizi wa tatu katika kuizungumza suratul Fatiha ni fadhla na siri ziliyoko katika suratul Fatiha. Lakini insha Allah taala walil hadithi baqiya, Kulingana na wakati tutabakisha haya katika siku ya darasa ya kufasiri suratul Fatiha. Tutaingia katika utangulizi wa pili kuizungumzia majina ya suratul Fatiha na fadhila na siri zilizoko katika suratul Fatiha. Kisha baada yake insha Allah taala tuanze kuifasiri, tujue idadi ya aya zake, Na tafsiri zake na maana zake, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuyafungua mabongo yetu. Allahumma akrimna binuri ilmi waftah alaina bima'rifati ilmi wa akhrijna min dhulumati alwahmi وزين أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي من تشاء منهما وتمنع من تشاء. أنت ترحمنا فارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.